Sakata la Simba na kocha Abdelhak Benchikha limekwenda mbali sasa, limemfikia mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Anasema kocha Benchikha anaondoka Simba Sports Club. Kocha Abdelhak Benchikha anaondoka Simba kurudi kwao. Moja ya sababu zinazotajwa ni kupata timu nyingine ya kufundisha. Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger wa Algeria na mshindi wa kocha wa kombe la shirikisho la CAF msimu uliopita, Super Cup ya CAF, na kocha bora wa pili, anahusishwa na kuinoa timu ya taifa ya nyumbani kwao Algeria pamoja na timu ya taifa ya Mauritania. Baada ya kipigo cha bao 2-1 kutoka kwa Prisons, kocha aliomba ruhusa ya siku 6 kwenda kurefresh course, lakini aliomba ziada ya siku 2. Akiwa huko, habari za kiuchunguzi zinasema alitumia siku hizo 2 za ziada kufanya interview. Lakini akiwa Tanzania kipindi chote kisichopungua miezi 6 alikuwa anaishi hoteli na alipenda kupata nyumba akae na familia yake. Kitu hicho kimeongeza ushawishi kwa mke wake kutaka yeye apate timu ya karibu na nchini kwao ili waweze kuwa pamoja. Benchikha anabaki kuwa kocha mmoja wa makocha bora kuwahi kuja Tanzania ambaye anaondoka akiwa kocha mkubwa aliyeshindwa kufanikiwa kiwanjani kwa mbinu zake na si vinginevyo. Makocha wakubwa pia huwa wanashindwa kufanikiwa kiwanjani, ni hali ya kawaida ambayo inahitaji uvumilivu wa pande zote mbili, kwa kocha na kwa klabu. Makocha wakubwa hutumia rasilimali zilizopo kujipatia matokeo chanya. Makocha wakubwa wote, moja ya kazi zao ni pamoja na kuongeza na kukuza viwango vya wachezaji wakubwa na wadogo, seniors and juniors. Benchikha anaondoka akiacha maswali kwenye eneo hili, ila hili haliondoi kuwa yeye ni kocha mkubwa na mwenye heshima Afrika kuwahi kuifundisha Simba Sports Club. Mwisho wa siku kocha Benchikha anarejea nyumbani kwao Algeria, hakuna mawili, akaifundisha Mauritania timu ya taifa au timu ya taifa ya Algeria. Zile siku 2 alizoomba ilikuwa ni kwa ajili ya kazi hiyo, na sasa inaonekana amefanikiwa kwa hatua zote. Ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, kuhusu Benchikha kuondoka Simba Sports.